Karibu tena mtazamaji, na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, nasema asante sana na unatazama taarifa za Darubini Wikendi. Tukisonga mbele, mvulana mwenye umri wa miaka 4 alifariki na wengine wawili kujeruhiwa. Hii ni baada ya kushambuliwa na nyuki huko eneo la Ainamoi, kaunti ya Kericho. Wakazi wanasema kwamba juhudi zao za kumkimbiza hospitalini zilitatizwa na hali mbaya ya barabara. Wakati huo huo, watu wengine watatu wametiwa nguvuni katika kaunti ya Trans Nzoia wakiwa na kilo 48 za vipande vya pembe za ndovu.
Familia ya mvulana mwenye umri wa miaka 4 katika kijiji cha Betulelach, eneo bunge la Ainamoi, bado inawaza kuhusu kifo chake. Inaarifiwa kwamba kijana huyo alikuwa na wenzake wawili walipovamiwa na nyuki.
Ikabidi sasa semeji akimbie kwake kuleta blanketi kusaidia mtoto mmoja mdogo wa 5 months. Kurudi tena huyu semeji alipookoa huyu mtoto wa 5 months akapeleka. Bahati mbaya mwingine hakujulikana penye alikuwa.
Majirani wanasema walisikia kilio na kufanikiwa kuwaokoa vijana hao. Hata hivyo, juhudi zao za kumkimbiza hospitalini zilitatiziwa na hali mbaya ya barabara, kwani hospitali iliyoko karibu ya Ainamoi imetangazwa kuwa kituo cha kuwatenga wale waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19.
Hapa kwetu hakuna mabarabara mazuri, ikabidi hao watoto wapelekwe moja kwa moja, wawili kwa boda, alafu kurudi ya tatu kuchukua yule alikuwa amevamiwa sana na nyuki. Kufika hospitali akaambiwa wapeleke huyo mwenye alikuwa mbaya, mwenye alikuwa wa mwisho kupatikana, kupelekwa Kericho County Referral Hospital. Akapata usaidizi mpaka akaongea, ingawa alikuwa na shida ya kufura mwili wote. Akaongea kidogo, akamwambia baba yake turudi. Madaktari walisaidia lakini hakuwezekana.
Mmoja wa vijana hao wamelazwa kwenye hospitali ya kaunti ya Kericho, ilhali mwingine alitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Wakazi hao sasa wanataka barabara zikarabatiwe.
Tusaidie kwa sababu hapa ni kama pembeni kabisa ya county, Kericho County. Hapa kuanzia hapa hakuna stima kwa mfano, hospitali, maji hakuna.
Wakati huo huo, watu watatu wametiwa nguvuni baada ya kupatikana na kilo 48 za vipande vya pembe za ndovu huko Trans Nzoia. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini waliwakamata washukiwa hao wakiwa wanatafuta wanunuzi.
In their possession, they had three bags, and inside the three bags they had stacked inside some eight pieces of elephant tusks.
Afisa mkuu wa ofisi katika eneo hilo Frederick Ochieng alisema maafisa hao walikuwa wamejifanya kuwa wanunuzi ndiposa wakafaulu kuzuia uuzaji wa vipande vinane vya pembe za ndovu.
The officers, having presented themselves as buyers, then they happened to intercept those suspected poachers. They were brought to Kitale police station, where they had been arraigned before court this morning, charged with being in possession of game trophy.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.